Mbele yangu ni takribani wachezaji 23 wa timu ya Baobab Queens, na madai yao makubwa ni kudai ama kupatiwa stahiki zao ambazo walikuwa wamekubaliana hapo awali, na hivi sasa wanalalamika kwamba hakuna chochote ambacho kimefanyika licha ya kwamba wameyawasilisha malalamiko yao katika baadhi ya maeneo mbalimbali ambayo yanahusika. Kikubwa zaidi ambacho wanakiomba ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuweza kusikiliza malalamiko yao na kuweza kutatua changamoto hiyo ili nao waweze kurudi katika makazi yao.
Mimi kwa majina naitwa Zura Hamisi Sahabu, mchezaji wa Baobab pia team captain. Sisi bwana, kinachotusibu kuhusu mmiliki wetu wa timu, tumeenda kucheza mechi yetu ya mwisho Lindi, tumerudi hapa siku ya tarehe 15. Akatoa taarifa kwamba kwa wachezaji kwamba anakuja kesho kuvunja kambi. Kweli akaja kesho siku ya Jumapili tarehe 16, akaja akavunja kambi. Baada ya kuvunja kambi katoa nauli. Zile nauli katoa ambazo hazikizi kwa wachezaji hata kufika majumbani kwao. Umeona? Na kuna baadhi ya wachezaji pia hawajapata nauli kabisa. Tena ni wa mbali. Umeona? Lakini tukajaribu kuhangaika huku na huko kutafuta msaada, tukafika mpaka kwa viongozi wa serikali ili watusaidie, lakini mpaka leo niko kimya na sasa hivi naelekea ni mwezi tunahangaika kutafuta stahiki zetu. Hatuna lolote tunalokipata. Na tuko kambini hapa tunakula tunajitegemea. Sometimes mtu unaweza kukaa hapa ukala kwa siku mlo mmoja, imradi siku zinaenda huku ukiangalia kwa kupigania maslahi yako. Utapata leo, utapata kesho. Nauli tulipewa ambazo hazikizi kufika majumbani. Siwezi kusema kwa wote kwamba kila mtu kapewa nauli yake, lakini nauli ya mtu wa Dar es Salaam na Mwanza inafanana. Kwa mfano unatoka hapa kambini mpaka kufika stendi unatumia nauli. Ukifika stendi upande basi unakofika pia unatakiwa utumie nauli kwenda nyumbani. Sio kwamba unakaa stendi hapo hapo. Maisha yetu ni magumu. Tunaweza tukawa kwa siku tunakula mlo mmoja, hakuna chochote tunachokipata. Hivyo kuvumilia ili tupate stahiki zetu. Kwa sababu tuko hapa toka mwaka jana mwezi wa 9. Leo inavunjwa kambi, unaenda nyumbani. Unafika nyumbani huna hata 100. Unaona? Sasa hiyo inafikaje nyumbani mtu unakuwa huna hata pesa? Mzazi atakuweza kukuruhusu tena urudi kucheza mpira? Kwa mazingira hayo sio rahisi. Mpaka sasa hivi tunadai kila mmoja anadai saini fee yake ambao walikubaliana na timu ambayo nyingine kama alipatiwa na kuna nyingine ambayo imebaki. Pia tunadai mshahara miezi 5 kila mchezaji. Ukiangalia asilimia kubwa sasa hivi dirisha la usajili limefunguliwa, bado tupo hapa tunapigania haki zetu. Lakini yeye hata mwenyewe binafsi hasemi kitu. Na kikubwa zaidi pia mama mwenye nyumba anatusumbua. Tuko kupambana na mama mwenye nyumba. Anakuja sometimes anatuma mtu aje kutufukuza, na yeye anasema kiongozi wenu kashasema niwafukuze, mshalipwa kila kitu. Hicho ndo kinachotuuma. Sisi hatujalipwa. Sisi tumepewa saini fee ya mwanzoni ambayo tulikubaliana. Na saini fee ambayo tulitakiwa tulipe mwezi wa kwanza hatujalipwa mpaka leo, pamoja na hiyo mishahara miezi 5.
Kwa majina anaitwa Anastasia Baltaza Lazaro, ni mchezaji wa Baobab Queens. Tumefikisha madai yetu mpaka serikalini, lakini hamna ambacho tumetekelezewa mpaka sasa hivi. Kitu kingine pia tumefika hadi kwenye shirikisho la mpira Tanzania TFF, lakini swala letu halijafanywa kazi kabisa. Na Dorefa pia, chama cha mpira cha Dodoma. Tunaishi ni kwa neema za Mungu tu. Ukipata unakula, ukikosa unalala. Kwa sababu hapa kila mtu anajitegemea kivyake. Kwa hiyo si kutegemea mwingine kapata na kula, mwingine akikosa hawezi kula, analala njaa.
Kwa majina naitwa Neema John Damas. Sisi tungependa kuiomba serikali, tumuombe Mama Samia Suluhu aweze kutusaidia kututatulia hii changamoto. Pia itakuwa ni vizuri kwa sababu itakuwa imetusaidia kwa soka la wanawake kutokudhulumiwa haki zetu. Moja ambayo imetufanya sisi tufike mpaka huku ni kutokana na mmiliki wetu kutuambia kwamba nendeni sehemu yoyote ambayo mnaweza mkafanyaje mkanishtaki. Kwa hiyo tumeona moja kwa moja tumlilie mama kwa sababu ni mwanamke mwenzetu, anaweza akatutatulia changamoto hii.
Nilishamalizana nao siku nyingi tangu tarehe 16 mwezi wa 6 nilivunja kambi. Hata kwenye media nilitangaza, hata taarifa kwa umma nilitoa. So hao wengine ambao wameshaenda nyumbani kwao, wako ambao kwenye timu nyingine wamesajili wao, sio walikuwa sio wachezaji wao. Hao wanaolalamika, kuna sehemu muhimu za kulalamika kama kuna shida, kuna chama cha wachezaji wa kupeleka malalamiko yao. Sasa kama unaambia media ndio malalamiko yao kwamba ndio wanaweza kupata haki. Watu wako nyuma ya hilo muda mrefu, kwa sababu wale wanajitambua wote walishaondoka na wako kwenye timu nyingine, wengine wamesajiliwa na Simba, wengine walishaenda nyumbani kwao. Tangu tarehe 16 nilivunja kambi na nikawasalisha nauli zao wakaenda. Walishalipa saini fee Awamu ya kwanza walishalipa mishahara awamu ya kwanza, imebaki ya kawaida. Mtu mchezaji kudai timu baadhi ya stahiki zake ni kitu jambo la kawaida katika nchi hii. Simba Yanga wanadaiwa sembuse mimi bwana. Sasa kuna watu wamepita mai wao, mbona wamehujumu timu yangu, wao wenyewe wameishusha timu, mbona sijawadai? Au nikawapelekea TAKUKURU wakaangalia simu zao, kwa sababu kama walishalalamika tatizo lao limeshakuwa TFF na liko mpaka kwa waziri wa michezo, wao hawataki kufuata utaratibu. Wanaona kwamba wana makosa, lakini hawataki, wanapojibiwa hawataki kukubaliana na majibu. Wana watoto, kuna watoto wamekuwa wahuni pale, wengine wanatumia hata mihadarati, inawezekana, kwa sababu huwezi kuwa na discipline mbovu kiasi hicho. Kwa kutumia media ndio kwamba haki yako inapatikana. Na nimekaa na watoto wengi na nimetoa watoto wengi. Sasa mtu akiamua kuwa kwamba muhuni kwamba cha kwanza kwamba tunashusha timu yako na wameishusha. Hiyo unaona jambo la kawaida kwamba mtu anacheza na timu kubwa ambayo anatajia pointi mshuka daraja, afu makipa wote wanakataa kudaka, wanakwambia wanaumwa, afu kesho ni wazima. Si hujuma hiyo? Ni watoto kama wawili watatu tu wahuni ambao kwanza muda mrefu tangu mwezi wa pili walishagoma kucheza. TFF kama itawafungia wakusikia. Kwa hiyo tarehe 16 nimeenda kufanya nao kikao, nilikuwa na mashahidi na niwasainisha. Hivi na akili gani mpaka sasa hivi wakae ni pesa watoto watu wakae mpaka sasa hivi afu nimekaa tu serikali inaniangalia. Inawezekana? Kwani na mimi nikiwa na timu kwamba mchezaji hawezi kunionea? Mbona mimi nimeonewa na wachezaji, mbona hakuna mtu anayeniuliza kwa nini umeonewa na wachezaji na umekaa kimya? Hivyo walishajua jinsi walivyofanya huduma ya kushusha hiyo timu, wanajua kiasi gani mkoa wa Dodoma umepata hasara kushuka kwa Baobab. Nimetumia zaidi ya mamilioni ya hela msimu huu tu ambao umeisha, nimetumia zaidi ya milioni 47 wamesaini wao wenyewe. Mishahara tu si milioni fulani na ngapi. Saini fees wamechukua milioni 26. Alafu timu yangu wasaidiwa wanasema mambo ya kihuni. Wameona au kwa nami nimekaa kimya.